Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo ni kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yamehappen kwa msanii nguli wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia ALIKIBA. Bwana ALIKIBA bwana amefanya interview katika uzinduzi wa Crown Television, yani Crown TV, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ilikuwa inapatikana katika mikoa takriban almost mikoa minne hapa Tanzania kwa upande wa radio Crown FM, lakini pia tayari sasa hivi itakuwa inapatikana almost Tanzania nzima, lakini pia vile vile itakuwa sio tu Tanzania nzima, itakuwa inapatikana hata nje ya Tanzania kupitia kingamuzi cha AZAM Television, AZAM TV, ambapo humo ndani bwana Crown TV nayo pia imekuwa ni miongoni mwa chaneli ambazo zitakuwa zinapatikana rasmi kabisa. Kwa hiyo jana ALIKIBA alifanya uzinduzi wa televisheni yake ya Crown TV baada ya Crown FM kuwepo na Crown Media kwa ujumla. Ni kwamba sasa hivi bwana kuna Crown TV ambayo inapatikana kupitia AZAM TV na station namba 415. Umeona bwana eh? Kauli mbiu inasema hapa ni nyumbani. Kwa hiyo wenyewe pia Crown wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameandika kwamba bwana hapa ni nyumbani, Crown TV sasa unaweza kuipata kupitia AZAM TV channel namba 415. Alafu akaweka tena posti nyingine kuzungumzia the same thing, na kuna page kibao zimeripoti kuhusiana na ujio wa Crown TV kwenye AZAM, na wameandika kabisa kwamba sasa hivi bwana ni kwamba ni rasmi kabisa DIAMOND Platnumz amepata mpinzani baada ya ALIKIBA kuzindua TV. Wakaeleza hapa chini kwamba ALIKIBA amezindua televisheni yake ya Crown TV ambayo inakuwa inapatikana kupitia kingamuzi au kisimbuzi cha AZAM TV chaneli namba 415, burudani kwa wote kule Wasafi huku Crown, unachagua wapi? Umeona bwana, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba bwana sasa unapeleka TV kwenye kingamuzi cha AZAM dunia wakati dunia inaitambua DStv. Kwa mtu akasema bwana hata kwenye redio pia mlisema hivyo hivyo. Sasa kiko wapi? Kwa sababu bwana DIAMOND kiukweli hashindani na ALIKIBA kabisa, yani yeye DIAMOND sasa hivi anafanya yake. Kwa mtu, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana hongera sana King Kiba, hongera sana. Kwa mtu kwa hiyo kumbe TV ilikuwa ni Wasafi tu Tanzania eh. Kwa mtu anasema kwamba bwana Wasafi all over the Africa. Kuna mtu anasema bwana DIAMOND ni tajiri namba moja duniani, msitushindanishe kabisa, usimshindanishe kabisa na ALIKIBA. Kwa mtu anasema kwamba bora ameamka, alikuwa amelala sana kwenye upande wa mziki kwa kaanza kitambo na amekuja kukumbuka kufanya biashara sasa hivi, muda umeshaenda, lakini all in all ongera kwake King. Kwa mtu anasema bwana DIAMOND ashindani na mtu jamani, ila mnalazimisha tu mashindano. Kwa mtu anasema bwana ongera sana Salim Kikeke. Kwa mtu anasema bwana hivi alikuwa hana mpinzani eh? Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment baada ya habari kuwa rasmi kwamba ALIKIBA ameamua kuhamisha media yake kwenye upande wa televisheni, pia ameingia humo, na sasa hivi media yake ya Crown TV inapatikana kupitia Wasafi, kupitia AZAM TV. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hilo, mambo mengi sana ALIKIBA amepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kwamba amefunguka kuhusiana na ujio wa EP yake, ambapo inasemekana kwamba katika hiyo EP yenye nyimbo saba ambayo inaitwa Starter, kuna ngoma saba humo ndani, kolabo tatu, na katika hizo kolabo kuna kolabo ya Marioo, Nandy na Jay Melody. Sasa za ndani kabisa inasemekana kwamba ALIKIBA alistruggle sana kupata nafasi ya kufanya kazi na Jay Melody. Inasemekana kwamba Jay Melody bwana kidogo alikuwa ni msumbufu kwenye upande wa kufanya kazi na King Kiba. Kwa hiyo ALIKIBA amezungumzia hilo swala akasema kwamba amefunguka kuhusiana na issue ya Jay Melody kumzingua zingua kidogo kufanya naye kazi huko studio. Baada ya kuwepo kwa tetesi hizo, basi ni kwamba ALIKIBA ameamua kuweka wazi kwamba alipotaka kurekodi ngoma na Jay Melody, ALIKIBA amefunguka kwamba hizo tetesi amezikanusha kwamba haikuwa kweli kwamba labda Jay Melody alikuwa anadengua dengua kuingia studio kurekodi na ALIKIBA, hivyo vitu sio vya kweli. Kwa hiyo ALIKIBA amekanusha hizo tetesi. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba King Kiba amezungumzia suala la wadau kuanza kumshinikiza kwamba anatakiwa pia awe ana festival yake, kwa sababu tumeona media nyingi sana hapa Tanzania ambazo zinafanya vizuri zina matamasha yao. Kwa mfano ukizungumzia Wasafi wana Wasafi Festival, ukizungumzia EFM wana Mziki Mnene ambao na yenyewe pia ni festival, ukizungumzia Clouds wana Fiesta, hiyo ni festival yao. Umeona bwana, kwa hiyo watu walikuwa wanahisi kwamba ALIKIBA na yeye pia kwa vile ana radio au ana media kwa ujumla, maana sasa hivi pia ana TV. Kwa hiyo walikuwa wanauliza kwamba je, kwa upande wake vipi kuhusiana na swala la yeye pia kuanzisha festival, ambapo kama unavyoelewa bwana Kiba wala hajakwepesha, amejibu kama anavyojibugi. Amesema kwamba bwana, sio lazima kwamba ukiwa na media lazima uwe na festival.
Umeona eh? Na hata hivyo media yake ndio imeanza juzi tu. Kwa hiyo Kiba bwana amezungumza hivyo, ameweka mambo wazi, wala hajakwepesha kwepesha, hajapoteza time, amejibu kama ilivyo clear kabisa kwamba sio lazima kwamba ukiwa na media eti uwe na festival. Haya, ukiachana hilo, kitu kingine ambacho amekizungumza CEO huyo wa Crown, amezungumzia kwamba ametoa ya moyoni kabisa kuhusiana na kwamba hivi karibuni bwana kulikuwa kuna habari zilikuwa zimesambaa kwamba Abdu Kiba alikuwa anataka kufanya kolabo na Mbosso. Kwa hiyo Alikiba bwana ametoa ya moyoni kuhusiana na kolabo ya Mbosso na Abdu Kiba na upinzani kati ya WCB na Kings Music Record, ambapo CEO huyo wa lebo ya Kings Music Record amezungumza kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na kolabo ya mdogo wake Official Ali Abdu Kiba na Mbosso. Ameyasema hayo kwamba anachojali yeye ni kazi nzuri tu na hakuna mengine. Kwa hiyo wala hajazungumzia kwamba labda kuna ubaya wowote kwamba Mbosso kufanya kazi na Abdu Kiba au Abdu Kiba kufanya kazi na Mbosso, au kwa vile kutokana na kwamba eti hawa wote wako katika lebo mbili tofauti zenye ushindani mkubwa. Yeye anachojali Alikiba amesema kwamba ni kazi tu. Lakini kuachana na hilo pia vile vile kuna issue ya utajiri bwana. Unajua bwana, katika wasanii matajiri hapa Tanzania lazima utamtaja Alikiba. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wako very curious, wanataka kufahamu kwamba utajiri wa Alikiba uko vipi. Kwa hiyo Alikiba bwana amegoma, maana waandishi wa habari walichomeka hilo swali kwamba utajiri wake uko vipi, anamiliki nini na nini na nini. Maana tumeona huko upande wa pili DIAMOND ameshaweka wazi kwamba yeye anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa je, utajiri wa Alikiba uko vipi? Ambapo Alikiba amesema kwamba kwa upande wa Alikiba yeye amegoma kutaja utajiri wake na pesa ambazo analipwa. Lakini katika kipindi cha, kuna kipindi pale Clown kinaruka na Salim Kikeke ndo ana muongozaji wa hicho kipindi, ni kwamba Alikiba alikuwepo, alialikwa siku moja katika kipindi cha Salim Kikeke pale Crown, alafu akazungumzia hilo swala kuhusiana na hiyo issue ya yeye, historia yake iko vipi. Akasema wazi kabisa kwamba miaka kadhaa huko nyuma Alikiba alikuwa anapanda jukwaani kwa kulipwa 300,000 tu, lakini sasa hivi ni tofauti, lakini hajaweka wazi kwamba ni kiasi gani cha fedha anacholipwa kwa sasa hivi akipanda stejini. Kwa hiyo hapa kuna page hapa amekuja ameandika kwamba Alikiba amegoma kutaja utajiri wake na pesa anayolipwa kwa show, huku akisema kuwa wengi wanaonyesha utajiri wao huenda ukawa, amesema kwamba wengi wanaonyesha utajiri wao huenda wakawa wanaogopa. Amezungumza hivyo Alikiba. So ni kwamba amegoma swala zima la kuzungumzia mambo ya utajiri wake au kuzungumza kwamba kiasi cha fedha yeye analipwa shingapi kwa kila show. Tofauti kidogo na DIAMOND. DIAMOND aliweka wazi kabisa kwamba analipwa almost milioni 270 ambayo ni sawa na kama 100,000 dola za Kimarekani. Umeona bwana, kwa show moja. DIAMOND yeye aliweka wazi. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwa upande wa Kiba, Kiba yeye amegoma bwana, hataki kuzungumza kuhusiana na issue ya pesa ambazo analipwa, kwa sababu awali alishawahi kusema miaka ya nyuma wakati anaanza mziki alikuwa analipwa 300,000 tu, lakini sasa hivi hawezi kusema sababu ya kulinda usalama wa biashara zake. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So it is what it is bwana. Tracklist ya EP ya Alikiba ambayo inaitwa Starter ina ngoma Nahodha ndo namba moja, namba mbili inaitwa Top Notch, namba tatu ambayo hiyo Top Notch amefanya na Marioo, namba tatu inaitwa Kheri, namba nne inaitwa Hatari na Jay Melody, na ya tano inaitwa Bailando na Nandy, ya sita inaitwa Chibaba na ya saba inaitwa Nahodha Acoustic, yani ile ya kwanza imepigwa acoustic mwishoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.